Yes, bwana, mavipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tuma langu uko safi kabisa na uko katika afya njema. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo na freshi, mambo na balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kabisa, siku ya Alhamisi ya tarehe 3 mwezi huu hapa 11 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli. Hii ni taarifa ambayo moja kwa moja itawasikitisha mashabiki wote wa timu nzima ile ya Konde Gang chini ya kiongozi wao ambaye ni Harmonize Konde Boy Bakhresa. Bwana he, hii ni taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo ndani yake imesheheni matusi mengi sana. Yani humu mashabiki wametupa matusi mengi sana kwa timu nzima ile ya Konde Gang kwa licho ambacho kinaendelea siku hizi za karibuni katika timu nzima ile ya Konde Gang Music Worldwide chini ya kiongozi wao ambaye ni Konde Boy Harmonize Bakhresa. Nikwambie tu kwamba sasa hivi timu nzima ile ya Konde Gang ina takriban jumla ya wasanii watatu, yani Harmonize akiwa kama mkurugenzi wa record label ile pale ya Konde Gang, Ibra akiwa kama ndio kijana wa kiume katika timu nzima ile ya Konde Gang, na ANJELLA akiwa kama kijana wa kike ama binti wa kike katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa timu nzima hiyo ya Konde Gang ina takriban wasanii watatu pekee. Yani sasa hivi wale ambao walikuwa sita, ukijumlisha na Harmonize akiwepo Country Wizzy, Killy pamoja na Cheedy wameweza kujiondoa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Alianza kujiondoa Country Wizzy, Gaddafi Motown Faza, lakini wakafuata hawa pa mapacha ambao wasiofanana, wanaitwa Killy pamoja na Cheedy kutoka record label ile ya Kings Music. Wana hawa walitokea Kings Music wakaja Konde Gang, sasa hivi wamehama Konde Gang na hawajulikani wapi wameenda katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aliweza kubadilisha ama aliweza kutwist uongozi wake na kufanya mabadiliko kidogo katika timu nzima ile ya Konde Gang na kumtoa meneja ambaye alikuwa ni meneja wa timu nzima ile ya Konde Gang na kumshusha chini na kumweka mpenzi wake KAJALA Frida kuwa meneja kiongozi ama meneja namba moja kabisa katika timu nzima ile ya Konde Gang. Swala hilo liko wazi kabisa na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa aliweza kuweka wazi katika jamii nzima hii ya Kitanzania katika page yake nzima ya Instagram katika upande mzima wa story kwamba sasa hivi meneja namba moja ni KAJALA Frida baada ya kuwa mpenzi wake na akampatie kazi ama ajira ya kuweza kuongoza timu nzima ile ya Konde Gang na kuweza kubageni kitu chochote kile ambacho kinatokea katika timu nzima ile ya Konde Gang kiweze kupitia kwa KAJALA Frida na ndio kiweze kupitia kwa Harmonize. Sasa hivi yani timu nzima ya Konde Gang meneja mkubwa pale ni KAJALA Frida. Sasa kuna matatizo ambayo yamejitokeza kujitokeza baada tu ya KAJALA Frida kuwa meneja katika timu nzima ile ya Konde Gang. Tukumbuke wazi kabisa kwamba watu walimtupia mishale mingi sana KAJALA Frida na timu nzima hii ya Konde Gang kwamba ana uzoefu gani wa kuwa meneja, ana elimu gani ya kuwa meneja. Tukumbuke wazi kabisa kwamba hata Mwijaku DC wa Instagram alikuwa wazi na kusema kwamba kwa upande mzima wa timu nzima Konde Gang kitu ambacho kikubwa ambacho amekikosea ni kumpa wadhifa ama nafasi kubwa KAJALA Frida kuwa meneja timu nzima ile ya Konde Gang, ili hali ajui mahusiano yoyote ya umeneja, yani ajui chochote kuhusu umeneja ama kuhusu kubageni ama kuhusu masuala ya elimu hiyo ya umeneja katika timu nzima ile ya Konde Gang. Sasa tunafahamu kwamba alirushiwa mishale mingi sana KAJALA Frida, lakini aliziba masikio yani ya kujibu chochote, lakini sasa hivi amejibu baada tu ya kuona mishale imekuwa ni mingi sana na maneno yamekuwa ni mingi sana katika upande mzima wa KAJALA Frida na timu yake nzima ya Konde Gang na uongozi wake akiwa kama meneja wa timu nzima ile pale ya Konde Gang. Bwana, kwa za chini za chini ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli ni kuhusu ANJELLA. Tunafahamu kwamba ANJELLA sasa hivi yuko katika timu nzima ile ya Konde Gang, lakini yupo kama yupo. Naposema yupo kama yupo inamaanisha kwamba yani hafanyi kazi, lakini pia vile vile inasemekana kwamba anaishi katika mazingira mabovu na gari lake ambayo aligewa na timu yake nzima ya Konde Gang. Nazungumzia gari ile ya Crown Athlete ameweza kupokonywa, na yote haya inasemekana kwamba KAJALA Frida ndiye amekuwa chanzo akiwa kama meneja amekuwa akisema kwamba huyu ANJELLA amtaki katika timu nzima ile ya Konde Gang na hajaona kipaji chake ama hajaona ile influence yake ama hajaona mapato yoyote ambayo yanaingiza Anaingiza ANJELLA katika timu nzima ile ya Konde Gang. Hivyo basi anaona wazi kabisa kwamba ANJELLA yuko pale kama amejaza nafasi tu, lakini yuko pale kwa ajili ya kitu chochote ambacho akiendelei. Hivyo basi anaona wazi kabisa kwamba ANJELLA inabidi aondoke, na ndio maana sasa hivi kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba ANJELLA anataka kuhama katika timu nzima ya Konde Gang, na tumeona voice note zikionyesha wazi kabisa ANJELLA analalamika kwamba sasa hivi anataka kuhama katika timu nzima ya Konde Gang kwa sababu matibabu mpaka hivi leo hajapata matibabu ya mguu. Lakini pia vile ukiachilia mbali matibabu ya mguu, hata ile exposure katika timu nzima ya Konde Gang kuhusu swala hili la muziki wa Bongo Flava alipo kabisa, yani ANJELLA yupo kama yupo katika timu nzima ile ya Konde Gang. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na wanadau ama wanadamu hawakosi maneno bwana. Wamekuwa wakimrushia maneno mengi sana meneja huyu hapa ambaye ni mpya ambaye ameingia katika timu nzima ile ya Konde Gang. Wadau wamesema kwamba pindi alipoingia Kajala Frida ndipo Killy na Cheedy walipoondoka, lakini pia vile kumekuwa na uvumi mkubwa wa ANJELLA kutaka kujingatua ama kutaka kutoka katika record label ile ya Konde Gang. Hii yote ni kwa ajili ya influence ya Kajala. Utafahamu kwamba Kajala amekuwa ni mwanamke ambaye amemshika sana sana Harmonize, yani Harmonize hasikii wala haoni kwa Kajala Frida. Hivi basi na pia vile vile ukijumlisha na swala hili la umeneja ambao amepatiwa na mtu mzima Konde Boy, basi moja kwa moja akiamua bana akisema kwamba mimi simtaki mtu fulani aweze kuondoka, basi Harmonize hawezi kupinga na inabidi akubali tu, kwa sababu yeye anampenda kweli kweli Kajala Frida na ndiye mwanamke wa ndoto zake. Bwana sasa inasemekana kwamba ANJELLA na mtu mzima Kajala Frida hawaelewani kabisa kabisa, ndio maana kumekuwa na uvumi huu ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii kwamba Kajala Frida anamtimua ANJELLA. Lakini pia vile siku hii ya leo Kajala Frida bwana ameweza kulia kweli kweli, ameweza kutoa machozi kweli kweli na kuweza kuweka nyimbo ya dini katika Insta story yake ikimwonyesha kwamba jinsi ambacho anapitia kutoka kwa wadau wa muziki huu wa Bongo Flava, inabidi anyamaze kimya. Aliweka video kama alika nyimbo akiwa ameweka miguu yake kwenye gari, kwenye Range Rover, lakini pia vile akiwa anaimba nyimbo ya Mwataba Palace, kitu kama hicho ama sikosei. Nyimbo hii inaitwa Nifundishe Kunyamaza. Akiwa anaonyesha kwamba afundishwe kunyamaza na Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho anapitia katika mitihani hii hapa ya wanadamu, kwamba wanakuwa wakimsema mambo mengi sana kuhusu swala hili hapa la ANJELLA kutaka kujing'atua katika timu nzima ile ya Konde Gang. Ndio maana ANJELLA na ndio maana Kajala Frida amekuwa akikaa nyimbo hii hapa kwamba anamwomba Mungu amfundishe kunyamaza na asiweze kujibu chochote kuhusu masuala haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Bwana, yani Kajala Frida amedondosha machozi mengi sana na kuweka nyimbo hiyo hapo kwamba Mwenyezi Mungu amfundishe kunyamaza na apigane na wale ambao wanapigana na Kajala Frida katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako tuambie, je, unahisi kweli Kajala Frida ni mmoja kati ya watu ambao wamechangia wasanii wengi kuondoka katika timu nzima ile ya Konde Gang, akiwemo Killy pamoja na Cheedy na pia vile akiwemo ANJELLA ambaye inasemekana kwamba hawezi kumaliza katika mwaka huu 2022 akiwa katika record label ile pale ya Konde Gang. Dondosha kutoka comment yako tuambie unatoa comment gani, lakini pia vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya updates zaidi.